Hii mada imeletwa hapa, lakini
Bwana, hebu panueni kidogo.
asante Bwana Speaker, we must agree on something, that there is a problem in Kenya. Kama tunaweza jiuliza hii 106 billion ifanyiwe nini na ni deni, that tells you there is a problem. There is no way you can take a loan without a plan. And ukijipata wewe binafsi unachukua deni ndio unaanza kuplan unafanyia nini, kuna shida mahali kwa kichwa yako, Bwana Speaker. And that is why I always say these three things. And I have nothing against anyone in this crowd, Bwana Speaker. Ukipata mtu anasupport serikali, then maneno ni matatu. Number one, huyu mtu anakula na hii serikali. Kama hakuli na hii serikali, Bwana Speaker, huyu mtu hana idea ya vitu inafanyika kwa hii serikali. Na kitu ya tatu, this is a candidate mwenye anafaa apelekwe ile hospitali ya kichwa, Bwana Speaker. Na kuweka huru uchague una belong wapi kwa hizi vitu tatu, Bwana Speaker.
Hatari.
Kuna mjamaa ameuliza hapa swali, how can we redeem our nation? And that is what I want to talk about. Hii maneno ya kina nani wanakusanya youth. The only thing I will say is this, Bwana Speaker. It doesn't matter whether you consolidate youths, whether you consolidate everyone, the question should be, una consolidate ufanyie nini? And that is the only thing we need to ask ourselves, Bwana Speaker. Lakini swali yenye imeulizwa yenye imeniingia roho, Bwana Speaker, how can we redeem this nation? And I have an answer to this question, Bwana Speaker. You cannot redeem a nation unless you put your leaders to be accountable to everything they do, Bwana Speaker. There are three things that you must consider even before you go on a ballot as a candidate, Bwana Speaker. Number one, you must have a vision for this nation. After umepata vision for a nation, Bwana Speaker, that vision should inform ile agenda yenye unaweka kwa manifesto yako, Bwana Speaker. After umekuwa na manifesto, Bwana Speaker, the third thing is to come up with a plan. And after umefanya hii vitu yote tatu, Bwana Speaker, you need to identify people who are going to help you in execution of this plan. So William Ruto akivie in 2022 alituambia vitu mbili yenye nitakumbuka, Bwana Speaker. Number one, alisema tunawachana na deni. Leo hii William Ruto anachukua deni. And in his manifesto, Bwana Speaker, kitu ikibadilika hapa, we need to bring him to order. Atuambie ni nini imebadilika. Ulisema tutaendea deni, leo hii unachukua deni. I'm not saying loans are not good, but we must be told as a people what has changed. Ndo sasa tumeachana na kuachana na deni na tunachukua deni leo hii. And Bwana Speaker, nikisema you must identify the right people to help push your agenda. Leo hii we are seeing opposition in government. William Ruto anafaa tuambie ni nini ameona kwa opposition that was not there before 2022, that he has to bring opposition on board to help him push for his agenda. These are the debates, these are the discussions that we need to have if we truly want to move this nation ahead, Bwana Speaker. At the same time, William Ruto told us that China is not good and we are moving from China, we are going to the West. What has changed today that William Ruto has gone to China? We need to be told. The moment we call these leaders to be accountable for everything they do, trust me, they'll do the right thing. Because kila kitu yenye atafanya mwananchi hapa atamuuliza imeendaje and why did you decide on this?
A simple question yenye nataka kuuliza hapa nikimaliza, Bwana Spika, and anyone mwenye ana support William Ruto anisaidie kujibu, why 106 billion? Why is it not even 200 billion? And why is it not 50 billion? Watuambie 106 kwa nini? Ni agenda gani yako nayo? Na mwenzangu ananikumbusha hapa, there is 40 billion yenye ilichukuliwa. Let the government atuambie ile time yenye Raila alikuwa anatafuta uongozi ya AU, kama umesahau, nimekukumbusha. Atuambie 40 billion, Bwana Spika, ilifanya nini? So that we can also go for 106 billion. We cannot be cowed ati tunafuatilia tu, Bwana Spika. Nikimaliza ile ya mwisho, Bwana Spika, it's not just about William Ruto. It is about any leader mwenye ako kwa ofisi ya serikali. So hata wenye wana support Raila Amolo Odinga hapa leo, I was supporting Raila Amolo Odinga. Tunafaa tuwekwe mahali Raila atuambie ni kwa nini ana support serikali. Si mbaya kusupport serikali, lakini lazima tukue convinced. So hata mimi, Bwana Spika, I would want to support this government, but I want to see why I'm supporting this government. And that is what will redeem this nation. Asante.
Toke niende. Sasa hapa kwa Peter Salasya. Nasikia akitembea pale akisema ya kwamba anaunganisha vijana wa Mulembe. Mimi nataka niwaambie huyo ni TikToker, anatafuta likes pale kwa TikTok. Kwa sababu watu wenye sisi tunajua wanaweza unganisha familia ya Mulembe ni watu wawili peke yake. Wa kwanza ni Musalia Mudavadi, wa pili ni Wetangula, na watatu ni baba yetu Raila Amolo Odinga.
Huyo ni pumbavu, hata usiambie watu.
Hawa tu ndio wanaweza unganisha hiyo familia. Tukienda, ni nyumba kubwa bwana. Tukienda pale kwa William Samoei Ruto, ameenda kule China. Baba yetu William Samoei Ruto ameenda China. Wengine wanatuambia ati sisi wenye tuna support William Samoei Ruto inafaa tupelekwe huko Mathare. Ni sawa, Mathare hata pia wanatujua huko. Tulikuwa huko kitambo, ndio tumepona. Sasa mimi nataka niwaambie 106 bilioni inakuja Kenya kwa wananchi. Sasa nafuu mtaanza kupata. Wacha president akanyage nchi kwanza, afike hapa ndio muone mapochopocho. Hii maeria mtaanza kuona vitu zikitembea, kwa sababu William Ruto anawaletea mazuri kutoka China. Nyinyi mumeona akiwa China alilakiwa na kutoka bure. So tunangoja William Ruto akuja atutengenezee mambo yenye bado tunahitaji, si ndio? Wamesema kwamba ni kwa nini Raila Amolo Odinga anasupport hii serikali. Mimi nataka nikuambie wewe, wewe hauna chochote, nitakuomba nini? Si ninaendea mwenye ako nayo. So mimi nataka niwaambie mtulie, mrelax. Sisi tutembeze hii serikali, kwa sababu kuna watu walikuwa hapa walikuwa wanasema kwamba
Swali. Wacha tu niongee. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Nasema hivi. My fellow member anasema sisi hatuna kitu. It means Raila hawezi kutufuata. It means Raila ameenda pale kukula tu pesa ya Ruto na atamwacha ama ni nini? Ameongea sisi hatuna. Sasa Ruto ako naye ya kukula atamwacha ama unaonaje? Ama Ruto amempaje? Hiyo sasa ni mama yako.
asante sana.
Mr.
Unajua
Speaker.
mimi naweza jibu mwenzangu hapa kwa upole. Mimi nataka niambie huyu ndugu wangu, hata maji ikosangi mawe, lazima kukue tu na kamawe moja hapa. Huyu ni ndugu yangu mdogo na anajua tu vizuri sana kwamba wakati tulitafuta hii kitu tulitafuta kwa machungu na tukatafuta kwa njia mingi sana na tulikosa.
Sasa kitu yenye tulipata ni kufuatana tu, ni kufuatana tu. So hiyo ndio iko.
Ni hivyo.
Hey!
Ni hivyo.
Na tunaendelea kufuata na hiyo tutafuata hadi mwisho. Na tunaenda tukiendaga.
Tunasema imeenda kiendaga.
Na mimi nasema hivi, tafadhalini nyinyi mjipange kwa sababu mambo inakuja mazuri.
Ni hivyo.
Kama wewe uko na documents, tafadhali serikali inakuja na mazuri. Mwache kulala hapa hivi, mnapiga serikali, mnasema serikali haina kazi, na kazi iko kwa chief. Chief ako na kazi.
Serikali ni muongo ndio maana.
Mimi nawaambia ukweli, chief ako na kazi, affordable housing iko.
Wewe alikupea kazi.
Wewe
Wewe alikupea kazi.
ukitaka uforeman iko, ukitaka mjengo iko, hata barabara.
Wewe, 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 wewe.
Bwana
Sasa msiwazuie, msamee, msamee.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi akwamba kuna watu wachache wanatamani sana William Samoei Ruto ashindwe hii serikali ndio wakuje, na tunawaona, tunawaangalia vizuri sana, na hatutakubaliana na nyinyi. Lazima tupambane na nyinyi mundu kumundu. Hata mimi leo nilikuwa nina mpango niongee Kiluhya kidogo, lakini leo nitaongea Kiingereza kwa sababu lazima ni support William Samoei Ruto 100%.
Asante.
Hatujawahi ona president mzuri kama huyu. Huyu president ametutengenezea mambo mingi hapa katika nchi yetu ya Kenya. Huyu president ndiye ameweka ile mtu ya kabila huko nje. Unaona sasa hii analilia kwa huko kwa dirisha. Na sisi tumesema kwamba hebu angalia akina Itumbi, angalia akina Murkomen, angalia akina huyu mwingine senator wa Nandi anaitwa Cherargei. Ametuambia kwamba hakuna president amewahi serve one term. Sasa hakuna kuharamiana, hakuna kuharamiana, tusiharamie mwingine, tupatie yeye amalizane yake 10. Na mimi nataka nikuambie hivi, ukipewa loan saa hii cooperative KCB loan si zawadi, chukua, chukua ujijenge nayo ama ukule bwana.
Kuja chini juu iko hapa karibu, sasa lazima watu wasimame so that they can be able to
Sasa mtu anaenda kwa bar na kunywa banki live, mara ako na warembo kwa swimming pool. Hiyo ni kuunganisha mayouth.
Amekuzuia kukunywa.
Huyo Peter Salasya, hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Huyo hakuna chenye anaunganisha. Kitu kingine ako kwa mtandao na tusitusi Raila. Raila amefanya hii, amefanya hii.
Hajatusi Raila, anamwambia ukweli.
Huyo hata hatufai, huyo ni comedian. Kwa mada ya pili, rais kuenda China kuchukua pesa. Unajua hakuna mtu anaweza kaa mwenda wazimu aenda kuchukua pesa kama kichwa yake haifanyi kazi.
Imeri in.
Vile tuko hivi, hakuna mtu ana deni. Na hata kama wewe huwezi omba deni na una chenye unaenda kufanyia. Ndio maana rais ameenda kuchukua pesa ikuje kutusaidia. Sasa mpende msipende, hakuna rais anaweza toka mbinguni akuje hapa akae mzuri watu silalamike. Sasa kitu yenye iko, wacha tu tuvumilie, inauma lakini itabidi tuzoee.
Wewe vumilia peke yako.
Wewe vumilia peke yako.
Upende usipende, 10 bila break. Sasa tumebakisha kama 7 ama 8.
Huna hata ID.
Sasa rais amekuja kutoka China. Kama kutaka kujua huyu mtu ni mzuri, ameenda mpaka Siaya direct kwa baba.
Sauti.
Lazima afike Siaya
Ameenda ku deposit pesa.
aenda deposit pesa, waongee na mzee, mzee amwambie vile wanapanga namna hii namna hii. So mi naombea baba,
Pai.
naombea baba alifanya vizuri kuungana na Ruto.
Pai amefanya nini? Amemwambia kwende huko.
Saizi maisha imekaa mzuri. Unga ilikuanga 240, saizi unanunua unga 115. Mafuta ilikuanga 230, saizi unanunua 120.
Mama Mary in.
So maisha imekuwa mzuri. Hata hii watu wengine wakiungana, akina Eugene, akina Gachagua, hakuna chenye wanafanya. Hata huyu rais sioni mtu mwenye anaenda kumpinga next nini. Ni kupoteza wakati. Wacha waachie rais, wampe nafasi mzuri afanye kazi. Kitu kingine nimesikia Uhuru ameenda sijui Uganda kuongea nini. Wakati Uhuru alikuwa na nafasi yake, si hakufanya kitu. Yeye ndo alituahidi akasema Ruto 10, yeye 10. Yeye alimaliza 10 yake, wacha Ruto amalize 10. Ni hiyo nilikuwa nao Mr. Speaker, watu waheshimu rais.
Sawa.
Thank you, Speaker. Mr. Speaker,
Huyu ni mwalimu Pastor.
we want to put things right. Na lazima tuelewane hapo vizuri kabisa, Mr. Speaker. Tusikuje hapa na propaganda, especially from the former president wa Bunge la Mwananchi amekuwa hapa. And I think I want to answer his question because alikuwa anauliza maswali ambayo alitamani majibu. Mr. Speaker, I want to answer his question very well, Mr. Speaker. 2022 tulikuwa hapa na huyu former deputy president alikuwa hapa. Alikuwa hapa tukipiga siasa na yeye. Yeye akiwa kwa Azimio, mimi nikiwa kwa Kenya Kwanza kwa UDA, Mr. Speaker. And I'm not ashamed kusema kwamba I support William Samoei Ruto. I'm not ashamed. I'm supporting William Samoei Ruto. I supported him and I'm supporting him even today. Even up to 27, I'm supporting William Samoei Ruto as the president, Mr. Speaker. Tuelewane hapo hivyo. Mr. Speaker, the two gentlemen walikuwa na agenda. Ruto alikuwa na agenda yake, Azimio alikuwa na agenda yao, Mr. Speaker. Na majority of Kenyans wakasema kwamba they agree with the agenda of William Samoei Ruto, wakampatia mandate, Mr. Speaker. Leo hii the former president anakuja kutuelezea hapa kwamba ati William Samoei Ruto ameenda China kuomba pesa, hajui atafanyia nini. Na akitoka kwa hii nchi aliwaambia Wakenya hii pesa anaenda kuomba China na kuja kufanyia nini? Hata Mkenya mjinga kiasi gani hawezi kuanza kuelezea kwamba William Ruto ana pesa ameenda kuomba kama serikali inaenda kufanya kazi gani. Hata yule mtoto mjinga mwenye ako Marakwet hawezi kosa kujua. Wewe uko Nairobi unataka kutuambia kwamba ati William Samoei Ruto ameenda China kuchukua pesa, you don't know the function of that money and you are sitting standing here.
Tusho.
Stop blackmailing the people.
Hatujui, tuambie.
Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Wacha kujifanya kwamba hujui na tuna agenda ambayo tuko nayo, Mr.
Hatujui.
Speaker. That's number one, Mr. Speaker. Number two, kama ule mtu wako ulisupport 2022, Mr. Speaker, na akashindwa, leo hii ameamua kwamba the agenda of William Samoei Ruto is the right agenda for the people of Kenya.
Watu wako wengi. Naona kina Dennis Wanjala anangoja, anatamani kuongea.
Wewe unaipinga, it is well.
Ndio huyo.
Wewe pinga. We can tell you this way, Mr.
Namuona vile amesimama hapa.
Speaker. Uko na democratic right ya kwenda kujipanga. Kuna Eugene Wamalwa, kuna Kalonzo, kuna Wamunyoro.
Bwana, hapo huwezi kimbiza watu. Hapa kuna mixed reaction, watu wa Ruto, watu wanamreject.
Enda ujipange na wao polepole. You come with your agenda.
Sasa hujui.
Come and say to the people of Kenya, 2027 tutaamua. Sio mdomo kuja kutupigia hapa mdomo yenye haina maana, Mr.
Huyo ndio spika yetu, huyo amevaa kofia.
Speaker. 2027 itaamua through balloting, Mr. Speaker. Tutaamua. We were all here. Na tukabishana hapa na tukashinda, Mr. Speaker. So if you feel kwamba William Samoei Ruto is not the right person for this country, Mr. Speaker, enda kwa kona, jipange vizuri, leta mtu wako kwa mbele yetu.
Vile watu ni wengi Jacaranda, kuongea ni ngumu, unaona?
Sell your idea to us. We are going to buy your idea so long as this person have agenda for the people of Kenya, Mr. Speaker. Stop blackmailing and cheating us, Mr. Speaker.
Vile wako wengi.
Wacha kudanganya watu, Mr. Speaker. Number three, Mr. Speaker, we all need to agree. Sisi kama Waluhya, and I'm one of them, Mr.
Network iko sawa baba.
Speaker. Mimi ni Mluhya, nilikuwa hapa na nikasema our kingpin remain to be Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, Mr.
Huyo ni Mluhya, si Wajaluo bwana. Hapa wako mix hapa. Huoni hata Oria hapa. Huoni Oria.
Speaker.
How can huyo?
If you feel wewe kama Mluhya na unakuja hapa kwa bunge unapewa 200, unapewa 300, unakuja kuambia hapa watu kwamba Natembeya ama Salasya is the king of Mluhya, jipange na yeye.
Hapa kuna Waluhya, Wajaluo, Wakisii, kila kabila, Wakikuyu, Wakamba. Ona Oria ndio huyo.
2027 imefika, we shall all be here. Tutaulizana maswali, nitakuuliza na Salasya wako na Natembeya wako, are they back in their position? Are they back in their position? If they will be back in their position, Mr. Speaker, I'll be here.
Unaona
I'll answer you, Mr. Speaker.
tungepata Wakisii bloggers kwa hii bunge, tungekuwa tunafanya hiyo kitu mnataka sana, but sisi tunajaribu kusimama na yeye.
Number three, Mr. Speaker, number four, Mr. Speaker, we want to tell these people kwamba supporting William Samoei Ruto is not either we are eating William Samoei Ruto is paying us, or either we are being employed by the government, or either the other way he said, Mr.
Tungepata ule blogger, kwa sababu kuna Wakisii but hawataki kuongea, tunalazimisha. Umejua hapa ni mdomo, lazima kutembea.
Speaker.
Sikia vile huyu anauza Ruto,
We want to tell people of Kenya kwamba when the guys are there, it's up to you to make your own decision, Mr.
sikia vile anauza Ruto, mwalimu.
Speaker. Sisi tumeamua William Samoei Ruto ni miaka 10 bila break.
Hebu sikia vizuri, umesikia yeye ni mwalimu.
Na hatubishani hiyo. Wakati tulikuwa hapa, Mr.
Sasa comeback itakuja wapi?
Speaker, tulichukua hii serikali mbele ya Uhuru Kenyatta.
Sikia anajaribu kucontrol hawa vijana.
Uhuru Kenyatta akasema kwamba ana support mzee wa Azimio, Mr. Speaker. Yeye akaanguka na yeye, Mr. Speaker. Yeye anaambia vijana wa nchi kwamba they have to make decision to reform the Africa or to reform the Kenya, Mr.
Sikia. Huyo ni Mluhya.
Speaker. I want to tell Uhuru Kenyatta, yeye alipokuwa rais wa Kenya, Youth Fund alipatia muda Wori, he was 91 years old.
Njoro, wewe nitakublock saa hii.
Uhuru Kenyatta hakuona kijana yote mwenye ako mahali ampatie kazi. Uhuru Kenyatta should stop blackmailing the youth of this country. We are here. We shall make decision by ourselves. I want to tell Uhuru, sisi tuta make decision.
Sawa, kwani unadhani ni kesho?
We are going to look for the job for ourselves through electorate.
Mimi sikulangi kwenu.
Not you telling us who to elect or on who Not to elect. We elected Ruto, we did not want your person, your project. Wewe ulidanganya Raila Odinga. Leo hii unadanganya Matiang'i. Bring on Matiang'i. We are going to meet with him. We have questions to ask him before we give him our vote. Or either he fails, Mr. Speaker, Matiang'i should go and try MCA.
Thank you.
I meet with him either or tutakutana na yeye, Mr.
Thank you.
Speaker, when the right time reach, Mr.
Ni musiru no.
Speaker.
We are Thank you bwana, thank you.
So, Mr. Speaker, we are here, Mr.
Hata nimekata clip yako.
Speaker. Nataka tuambie wale watu ambao kwa vijana side wajipange vizuri, they come for us, Mr.
Nimekata.
Speaker. Tutakutana, Mr. Speaker.
Sawa sawa.
Bwana, mrudi nyuma bwana. Mrudi nyuma bwana.
Bwana, songeni.